Uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Kwa moyo mkunjufu kabisa nianze kusema asante kwa wewe ambaye umekubali kuchuna vocha yako na unaendelea kufuatilia video kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Bila ya kusahau niseme shukrani na asante kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe, ila kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea kunako YouTube channel yetu, basi usisahau kusubscribe. Kwenye video yako unapokuwa na play hapo chini kidogo kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa neno subscribe. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu ukishafanya hivyo maana yake ndio utakuwa wa kwanza kupata video zetu moja kwa moja mara tu tunapokuwa tumeziposti. Na kama utakuwa una check time, kwa sasa ni yapata majira saa 9 kuelekea saa 10. Na hapa tupo kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga Jangwani, sehemu ambapo msafara wa washabiki, wanachama sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga wamesema unaanza kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya kwenda kushuhudia mchezo ambao utachezwa ama utapigwa pale kwenye dimba la Rwanda pale pale kwenye siku ya tarehe 16 majira ya saa 10 za jioni. Mbele yako ni mabasi ambayo tayari kabisa mahususi yameandaliwa kwa ajili ya kuwachukua ama kuwabeba wanachama, mashabiki sambamba na wapenzi wa klabu ya Yanga. Kwa haraka haraka nikisema ni hesabu hapo ni mabasi takriban kama kwenye 12 hivi. 10, 11, 12 ni mabasi ambayo safari nzima yanaanzia hapa makao makuu ya klabu ambapo ni Jangwani, yatakwenda kuungana na mabasi mengine ambayo yatakuwa yapo njiani. Bila shaka lazima kutakuwa na mabasi ambayo yanakuwa yametokea sehemu tofauti tofauti, na kama sikosei nani hesabu ya mwisho ambayo afisa habari wa klabu ya Yanga alizungumza kwamba tayari wameshajaza ni jumla ya mabasi yapata mabasi kama 38, kwa maana kwamba ukichukua haya ambayo yapo hapa kwenye makao makuu ya klabu ukiunganisha na yale ambayo yanapatikana kwenye sehemu tofauti sambamba na yale ambayo yapo kwenye mikoa tofauti, jumla idadi yake ni mabasi jumla 38, kwa maana kwamba ndio jumla ya mabasi ambayo yanaelekea nchini Rwanda. Na hao ni wanachama wapenzi sambamba na washabiki wa klabu ya Yanga ambao wapo kwa ajili ya kuweza kuingia kwenye mabasi hayo kwa ajili ya kuianza safari. Unaweza ukaanza saa hizi, mbona usiku mwingi? Huu ndio muda ambao wenyewe wamechagua waanze. Tunafahamu ya kwamba watani wao Simba Sports Club wao safari wameianza pale maeneo ya Shekilango yapata majira saa 12 za jioni. Mbele yako ni mwalimu Yanga huyo akiwa na tabasamu kwamba ali kuonesha na yeye ana enjoy ama anafurahia safari hii. Mimi nikwambie tu hii safari mara nyingi inakuwa ni sehemu ambayo inakutanisha watu ambao tofauti tofauti. Kwa hiyo safari kama hizi kunakuwa kuna raha yake. Huyo ni Fumao bingwa mashahiri na yupo ni miongoni mwa wanachama ambao wanasafiri kwenye safari hii, na kushoto ni Kigeregere, moja kati ya wanachama wa Yanga ambao mara nyingi Yanga inapokuwepo bila shaka na wao wanakuwepo. Wananchi ni wengi kwelikweli wamejitokeza kwenye safari hii kuungana kwa pamoja kuelekea nchini Rwanda mahususi kabisa kwa ajili ya kuweza kushuhudia mchezo ambao utachezwa siku ya tarehe 16. Tukiwa kama Watanzania, kauli yetu ni moja tu, tuiombee Simba iweze kupata matokeo mazuri na tuiombee Yanga iweze kupata matokeo mazuri. Tunasema Watanzania tunaungana kama nchi kwa ajili kuhakikisha vilabu vyetu vyote vinakwenda ugenini kupata matokeo mazuri. Nikusihi tu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, endelea kusalia kunako YouTube channel yetu ili tuweze kukuletea taarifa zote ambazo zitakuwa zimejiri nchini Rwanda. Hapa hapa tutakuletea. Kama bado huja subscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV.
Wananchi ambao kama Costa, hebu kwa haraka haraka ngapi hapa?
Kama 800 hivi, kama 800 hivi.
800. Oya, sio poa.
Umeona mambo yalivyo? Ah, balaa balaa balaa.
Watu walichukulia labda masiala, unajua.
Hapa yenyewe tunataka kuwa tunatamani tungeagiza kosta nyingine zaidi.
Mama yangu wewe.
Tunataka tuongeze kosta nyingine zaidi kama 30 hivi. Watu wamejaa, tunataka tupambane, tuendelee kuhakikisha kwamba kila ambaye amefika eneo hili anakwenda.
River. Tuzungumzie current situation, taarifa ambayo imetolewa bwana na shirikisho la kutunza kumbukumbu duniani. Young Africans mkishika nafasi ya tatu wiki iliyopita, lakini mkitangazwa kwamba kwenye mitandao mnafuatiliwa sana. Ni wiki ya kung'aa kimataifa tu hii.
Unapokuwa klabu kubwa lazima uwe na habari kubwa kubwa kama umeitaja. Usitaje kwa uoga uoga, taja kwa nguvu. Katika kipindi cha miezi 4 iliyopita kupitia mitandao ya kijamii hatujatoka nafasi 5 za kwanza katika vilabu ambavyo vinafanya vizuri katika mitandao ya kijamii.
Kwa mujibu wa Depo Finances ambao hawa ndio wanaotangaza klabu ipi imefanya vizuri. Tumeweka rekodi ya kuwa na impression milioni 10.1 kwa mwezi uliopita, tukiongoza barani Afrika kuwa namba 1 katika vile vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii.
Ndio.
Tumefikisha subscribers 400,000 hivi sasa YouTube, lakini bado tunashikilia rekodi ya kuwa klabu ya tatu barani Afrika yenye views wengi zaidi katika mtandao wa YouTube ikiwa ni milioni 62. Tuko nafasi ya tatu, nafasi ya kwanza anaanza Al Ahly, nafasi ya pili yuko Raja Casablanca. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo
Kwa tukiongezea na timu ambayo imejaza mabasi mengi kwenda nje ya nchi.
hiyo nakuja sasa, hiyo ni rekodi nyingine.
Ndio.
Hiyo nakuja sasa.
Kumbe nimekutangulia.
Mbona una haraka shekhe?
Asante.
Unawahi wapi? Sisi wenyewe hatujafika Kigali, wewe ushafika shekhe.
Mama yangu.
Kwa hiyo ngoja sikiliza. Nawaeleza kwamba kile ambacho tumekuwa tukikifanya, hii impact ambayo unayoiona hii inatokana na namna ambavyo tumekuwa tukijitahidi kwenye kuipambania club katika mitandao ya kijamii. Idara ya Bwana Ally Kamwe imekuwa ikifanya vizuri sana kuhakikisha kwamba vitu vyote ambavyo vinaandaliwa vinamfikia mlaji. Ndio maana unaweza kuona hivi sasa hizi takwimu ambazo tunaona tunaendesha, boss, unaona kabisa kwamba ni mapambano makubwa katika mitandao. Lakini umezungumzia kuhusiana na IFFHS ambayo ni shirika la viwango duniani. Huwa halitazami ukubwa wa jina. Wanachokiangalia ni takwimu ambazo wao wana equation yao ya kutengeneza takwimu kulingana na data za kutokana na mechi unazocheza, hatua uliofika na namna ambavyo umeperform katika ligi yako. Wenyewe huwa wanachokiamini kwamba standard ya dunia kwa kiasi fulani hivi inalingana. Hawanaga weighting factor ya points kwamba labda huyu yupo England, kwa kuwa umeshinda mechi nyingi ni tofauti. Wao wanachokiamini kila zama na zama zake na kila ngoma na mdundo wake. Kwa leo unaweza kuona ligi ya Afrika au ligi za Afrika sio bora kwa sababu ya ligi za Ulaya. Lakini je, leo ukimleta Lionel Messi anaweza kwenda kucheza Mabatini kama ambavyo anacheza Nou Camp? Kwa hiyo unaweza kugundua wao wanachokiangalia ni wewe, kila mbabe na ubabe sehemu yake. Kwa hiyo wanachokiangalia ni zile takwimu kulingana na maeneo ambayo uyopo, sio kulingana na ligi uliopo. Sasa unaweza kuona club kama ya Yanga tumekuwa nafasi ya 72 duniani. Lakini ndugu zako Chelsea wako nafasi ya ngapi? Si nafasi ya 100 na ngapi? Kwa hiyo unaweza kufikiria namna ambavyo tumeweza kupambana kuingia kwenye takwimu hizi kuwa klabu ya tatu barani Afrika.
Na watu walikuwa wanashangaa wanasema kwa maana ya vigezo hivyo mmeonekana mmefanya vizuri, lakini kwenye African Football League hampo, wapo mnyama.
African Football League ni mashindano ya majaribio yanayofanyika. Na ni kama franchise. Unajua unapokuwa na ligi fulani maalum ambayo haiangalii takwimu au mfumo fulani wa kupandisha kuingia kwenye hilo kundi, manake ni ligi ya uteuzi. Mnateuliwa watu kadhaa, mnaingia, na hii ni maandalizi ya kutaka.
Yaani kama viti maalum fulani hivi unaweza kusema.
Ehe, uko vizuri. Wewe ni mmoja kati ya waandishi ambao sasa mmeongea kitu cha muhimu kwamba kuna tofauti ya wabunge waliowania nafasi za kuingia kwenye bunge, lakini kuna wale wabunge wa viti Lakini sasa hivi lengo si kutaka kuyadogodesha mashindano kwa sababu sisi hatupo.
Maalum.
Ni mashindano makubwa ambayo mtu yote alitamani kuwepo. Lakini wao CAF, yeah, of course, CAF wao wametaka kuanza kwa majaribio kuona inaweza kaleta tija gani.
Na yana mzigo mwingi.
Wameangalia kila ukanda, wameangalia ukanda wa CECAFA ukanda gani, wamepoint yupi aende yupi abaki.
Ndio.
Hatuwezi tukalalamikia kwa nini fulani ameenda, sisi kwa nini tujaenda, kwa sababu wao ndo wanajua kwa nini wamefanya vile. Lakini tunaamini kwamba ikitokea nafasi hiyo na sisi tutashiriki na itakuwa ni jambo la heri kwetu, na naamini baada ya mashindano haya yakifanya vizuri na wakiona na tija, na sisi tutakuwa miongoni mwao. Kwa hiyo kwetu sio issue kubwa wala wao waende washiriki, lakini tunaamini keki ya taifa ni kubwa, keki ya Afrika ni kubwa, kuna wakati tutashiriki.
Privadinho, nikushukuru sana manake naona nakuita bwana, safari njema.
Haya, asante sana.